Kuna watu wako bize, hawasema hii mikutano ya Chadema, mimi niko Chadema hata nisipoenda. Inapoitwa mikutano ya hadhara, tunakuja kutiana moyo, tuko pamoja, bado tunatembea pamoja, bado tunaishi pamoja, bado tunafikiria pamoja. Ni muhimu kujali. Sasa tunasaidiaje nchi? Mimi nimewaambia mkutano mkuu leo, na nasema hapa, mimi sitakimbia tena, watakimbia wao. Mimi sitakimbia tena kabisa, sitapitia yale machungu, kwa vile sitaishi miaka 200. Zamu hii, zamu hii, zamu hii utanipiga risasi, lakini hutanionea. Yaani kati ya risasi na kuonewa, tachagua risasi na sio kuonewa. Polisi sikiliza, usalama wa taifa sikiliza, na nitaongoza watu hao kama nyinyi mtakuwa mko tayari. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na vitongoji. Hawa watu hawajabadilisha kanuni, hawajabadilisha kanuni wala katiba, na kwa sababu wamefanya utafiti, wameambiwa mkienda kwenye uchaguzi upinzani unashinda nchi kwa 70%. Hawatakuwa waadilifu, wanaweza wakawa waadilifu baadhi ya maeneo, kwa sababu kupeleka message kimataifa wako huru. Unaona mambo wanayofanya sasa. Umeona walichofanya juzi Mbeya, walikuwa wanatuma salamu, wamekamata viongozi wetu wote, kwamba sisi tunaandaa maandamano kama ya Gen Z Kenya. Yale maandamano ya kuandaliwa na chama cha siasa yameandaliwa na wamaskini. Vijana wamefuatilia bunge, wakaona Ruto anachemka, wakaingia barabarani, kamata viongozi wetu wote. Ile ni message wamefanya makusudi kwamba siku ya uchaguzi tukikamata viongozi wao wabunge wote, wananchi watafanyaje? Kenya, Ruto hawezi mkamata Raila. Akimkamata Raila nchi inawaka moto. Hapa sisi tumepigwa risasi, tumewekwa ndani, nyie mnakaa mnajadili mpira. Sisi hatuwezi, mimi siwezi kulaumiwa na umma wa nchi, siwezi. Mungu ni shuhuda. Nimefanya kila nililoweza, nimepigana kila nilivyoweza, nimetamka maneno magumu kila nilivyoweza, nimegombana na rais, waziri mkuu, mkurugenzi wa usalama wa taifa, IGP, nimekwenda lock up mara nyingi kuliko mtu yeyote nchini, nimekwenda magereza kwa ajili ya watu. Mimi sina deni kwa Mwenyezi Mungu, nyie mna deni, nyie mna deni. Tulipoumizwa, Lissu alipigwa risasi nchini, mkabaki vijiweni mnajadili. Mimi nilikimbia, mnaniambia mheshimiwa, mbona unakimbia, rudi. Nilikuwa jela, mlifanya nini? People, nataka turudi Arusha 2010, na hiyo tunaanza leo, na wiki hii yote ikiwa ni lazima tutaongeza mikutano mingi ya kuhamasisha watu ya kwamba hali tulionao tunatakiwa tuwe wakali kuliko tulivyokuwa. Wamasai, angalia walichokifanya, ile inaitwa tipping point. Tuue hapa hatutoki. Siku ya kwanza, ya pili wakazuia chakula kisiende, hapa hatutoki. Wakamtuma Milia kaongea nao, ndo kabuni aje. Jana wameenda, mama amesema hapa hamtoki. Aliyesema atoke alikuwa nani? Anko mama. Na Wamasai, sikilizeni, hiyo wamewaachia kwa muda, mpango bado uko pale pale wa kuwatoa. Wanasoma ramani kwa sababu sasa ni high season, wazungu ni wengi porini, ujumbe unaenda, wanasubiri patulie, wanasubiri masika ije, wazungu watakuwa wachache, watawatoa.
Ili wasiwatoe, hata sisi inatakiwa tushiriki.